Ndoa zetu hazina mihimili iliyokuwa madhubuti, yaani ndoa inakuwa na yumba yumba, inalegalega tu. Jalia kwamba siku kuanzia asubuhi, labda siku ya Jumatatu, Jumanne mpaka Jumamosi upo zako kazini, labda huko hauko nyumbani na mke wako na familia, lakini ukasema tu kwamba leo nimeongea, leo ngoja nifanye kitu fulani kwa ajili ya mke wangu leo, kinazidisha mapenzi. Kaa pembeni leo mke wangu, au leo bwana kupika huwezi, basi leo mke wangu bwana, tule nini leo? Usipike, hebu kaode. Kwani shilingi ngapi kuoda chakula pale? Shilingi 5,000, 7,000, watu wawili bwana, tunashindwa na watoto mmoja, wawili, watatu, tunashindwa kula kutoa. Kaode chakula basi pale unamweka, yani hivyo ndivyo ndoa zinavyowekwa. Sasa tukichukua mimi ile arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio ni kweli. Sasa usimamizi sio udikteta unatakiwa kwenye nyumba. Kiongozi mzuri ni yule anayesimamia mambo yake kwa uadilifu na kwa uweledi ulio madhubuti. Ndugu zangu, Saidna Umar radhiallahu anhu, kama tunavyosema kwamba kumbana na maswali au maswali mengi ya kupelekewa baadhi ya kesi mbalimbali katika masuala ya ndoa, vile vile kukutwa ndoa zinatetereka, inawezekana kuna asilimia kadhaa za wazazi wanasababisha ndoa zisiwe nzuri kwa watoto wao, hususan wazazi upande wa mke. Inawezekana hivyo kwamba kwa sababu ni mtoto wa fulani rafiki yangu, basi tufanye ili waoane ndugu wetu, fanyaje undugu uzidi. Lakini inawezekana mke wala hakumpenda yule mume, maskini ya Mungu, mke hakumpenda mume. Ikiwa mke hakumpenda mume, shehe, hii ndoa lazima itakuwa na migogoro pia. Sasa kama tunaamua kuwachagulia watoto wetu waume wa kuwaoa au na kuwachagulia pia kadhalika wake ambao wa kuwaoa vile vile, tuwachagulie wale ambao kwamba at least kwamba no, hata mtoto mwenyewe akwambia kwamba niko na mume wangu, au kwamba mimi niko na nani, niko na mke wangu. Saidna Umar radhiallahu anhu anasema kwamba la tuzawiju banatikum min arrajuli ad-damim, msiwaozeshe mabinti zenu kwa mwanaume anayetisha. Bwana na sura ambayo yeye mwenyewe inatisha, sawa? Kwa sababu tuliambiwa hapa wiki iliyopita, nadhani Ustadh Masudi kama sikosei, kwamba au Sheikh Salim, inawezekana kile kibao unachokiona wewe mwenzako anakiona nini? Anakiona kizuri, inawezekana. Lakini Saidna Umar akasema kwamba msiwaozeshe mabinti zenu kwa wanaume wanaotisha, yaani ana sura ya kutisha. Wewe kuna wanaume wanatisha, lakini tabarakallahu alladhi ahsanul khaliqin, Allah kaomba, tumeomba sura zetu tunafuatia maana kwamba msiwaozeshe kwa nini? Waume wanaotisha. Kwa sababu gani? Fa innahu yujibuhunna minhum, hakika lile ambalo mnalolipenda kwa ili wao wawe wazuri, kwa sababu wanaume wanapenda kuwa na mke mzuri, si ndio? Hakuna mwanaume anapenda mwanamke awe mbaya. Labda mwanamke kaoa, mwanaume labda kaenda kaoa mke mbaya, kuna kilichofanya kilichofuatwa, bwana, kwani ubaya wake ni mimi naangalia tu pesa. Lakini hakuna mke mbaya wala hakuna mume mbaya, ila yawezekana mimi nikaona kitu hiki kizuri, ila mwenzangu akakiona nini kibaya. Kwa hiyo yule anayekiona kizuri apewe kile anachokiona kizuri, huyu ambaye anakiona hiki ni kibaya, basi aepushie kile kibaya. Kadhalika akasema yale ambayo kwamba sisi kwa sababu wao hao wanapenda ama kama tunavyopenda sisi kuwa na mke mzuri, yule ambaye Mtume kamsifu, idha nadhartaha saratka, ukimwangalia yule mwanamke, ukimwangalia anakupendezesha. Sawa? Tukakatazwa kadhalika kumpiga mke kwenye nini? Kwenye uso, kwa sababu hapa ndio mapokezi, reception ndio iko hapa. Mtu akitaka jamaa, mtu akitaka kuoa anakuja kumwangalia mke wake usoni, na jiganja mikono. Tulizungumza kipindi fulani nakumbuka.
Sawa. Sasa ile sehemu inayovutia mwingine huwa haivutii sehemu ile. Inawezekana kuna makegete mpaka, lakini sura ikawa safi clear. Mtu angalie makegete sio. Hayo tutanunua mafuta ya mgambo kama kuyatibu bila safari. Shida sura hii. Sawa, mikono. Tunaambiwa na itizamo hiyo ya mikono ambayo mizuri laini. Sio na hizo hizi. Sagamu hizo. Sisemi kwamba wasiolewa, la, wanaolewa ile nizam. Inawezekana mwenyewe mwili wako mzuri ukipapaswa hivi pia kuumia, hamna neno. Sasa mara nyingi unapomlazimisha mtoto kwenda kuolewa na mtu ambaye kwamba hakumpenda, yeye mwenyewe kama simpendi, ni mbaya kwangu, ni mbaya kwangu. Lakini kuna mwingine kama yule mama alikuja kwa Mtume akaambia Mtume, ya Rasulullah, nioe mimi. Hakika Mtume hakufanya Mtume kama hakumpenda, lakini kuna sahaba pale Mtume akafanya nini? Akampenda. Sasa ili ndoa zetu jamani zikae vizuri, tuna wajibu wa kuweza kubadilika sisi wanaume, tubadilike, tuwe ni wepesi. Kwanza kabisa tuwe ni wepesi wa kuwapa wake zetu, kuwasaidia vitu, zawadi, kuwapa wake zetu vitu kama hivi. Leo yalia kuna nyumba ya kupanga, mfano tu nyumba ya kupanga, halafu bora nyumba kule kwetu kuna nyumba kwa zimeelekezana, ni nyumba ni korido moja kwa moja imenyoka, vyumba sita, huku chumba huku chumba huku chumba, yani namna hiyo. Sasa unaona jirani yako hapa kila siku yake akirudi kazini ana kitu kabeba, mara kuna labda kijimtandio kakibeba, au labda kuna kijidera amekibeba. Yani mume anakuwa anajiupdate, tunasema yani anajiongeza yeye mwenyewe. Baada ya hapo jirani kule, yeye toka ameingia kwenye ndoa hajawahi kushuhudia kitu hata kimoja kifunguliwa kimetoka kipya wala cha mtumwa, yani hakuna hicho kitu yani. Na sio kwamba labda uwezekano hakuna, uwezekano upo wa kufanya vitu kama hivyo, lakini kwa ubakhili ambao tulikuwa nao wanaume, ndio kama unaombwa pesa nje unatoa ambazo hukuombwa, ukiombwa na mhusika unatoa ambayo pia hukuombwa. Yani ukiombwa nje unatoa ambayo hukuombwa, unatoa kubwa yake zaidi, na ukiombwa ndani unatoa ambayo hukuombwa, unatoa ndogo yake zaidi. Huu ni mtihani, huu ni mtihani. Kwa hivyo ili maisha ya ndoa iwe ndoa ya kuweza kueleweka, jamani, na ndoa iende vizuri, tunapaswa tuwe makini sana sisi wanaume, tusiwafanyie kama wanawake kama ni mapunda, kwamba labda au tumewaoa au tumewaoa kwa lengo maalum tu kwamba azae watoto watatu wanne watatu kisha basi na mwache. Na kadhalika katika ndoa zetu yanapotokea mambo, tuwe ni wepesi wa kuweza kukubali makosa. Huwa wanasema ndoa hujengwa na vitu vikubwa viwili, kama sikosei. Kama nitakuwa nimepunguza mtanisaidia kuongeza. Maana siko kwenye hotuba kama uruhusi kuongea, unaruhusiwa kuongea. Ndoa hujengwa na vitu vikubwa viwili tu, samahani na asante. Unapokosea kiri kwamba hapa mimi nimekosea, na unapofanyia jambo zuri, mashallah, toa asante, toa asante. Sijui shekhe, mara mwisho ulitoa asante kwa mke wako lini? Chakula cha leo mashallah, mke wangu, alhamdulillah, asante sana mke wangu. Sijui mara mwisho ulitoa lini? Shehe, kwa hiyo unajiuliza hii lini nimwambie mume asante? Unaona kama unajiuliza namna hii, lakini atakuja mgeni pale nyumbani au kaka wa mume au dada au ndugu yote katika upande wa au rafiki wa mume tu, kala chakula akisifu sana, mashallah, shemeji bwana, chakula chako mashallah, asante sana shemeji. Wewe umekaa pale umetulia, kutoa asante pia huwezi kwa mke wako shehe. Nimekula bwana, mashallah, hivyo yani maliza. Asante kwa mke unashindwa kutoa asante. Tuwe ni wepesi wa kutoa asante kwa wake zetu. Nichukulie kidogo tu kwenye chakula, lakini kuna mengi ya kutoa asante. Shehe, yako mengi ya kutoa asante. Umetoka ulikotoka huko kuja nyumbani, mke wangu mimi njoo bwana ndani bwana ukae. Ukashughulika, ukimaliza, asante mke wangu. Amekutolea matatizo mwilini mwako. Vinginevyo sura anabaka hadi mbuzi nje. Si matatizo ulikuwa nayo mwilini mwako.
Leo kwa halali na malaika kwa pembeni wanaandika thawabu kinachofanyika pale. Unamaliza kumshukuru mke wako, unamshukuru mume wako. Lakini bwana basi nimemaliza. Hakuna cha asante wala hakuna cha nini hapa. Vinajengwa ndoa na vitu vya asante. Sheikh Wita, upo Sheikh? Samahani, unapokosea jambo kuwa mwepesi wa kuomba msamaha. Nafikiria mimi niombe msamaha mimi? Wewe nani shekhe wangu? Wewe na yeye ni sawa, ni maji yametoka nje yalotokea wewe. Huyu ni mke wako. Usipomwomba msamaha utakwenda kumwomba msamaha nani? Mara nyingi tulikuwa ni wachumba, huwa kuna kipindi kinafanyika sana. Mtu akiwa anataka kumwoa binti au kwa sasa ndio kuna simu hizi hapa. Watu watazungumza, mtu anataka kumkosea jamaa yake au mchumba wake, basi halali mpaka akisha muomba msamaha vizuri yani. Aweza akamtajia zawadi yoyote ile ampelekea kwa msamaha. Sheikh Masudi alisema pale, mume akija akasirika hata nyumbani nini, yeye amekasirika, naweka mtu unageuka huko, ndio nazungumzia pale. Unageuka, mwenzangu toka umekuja sikuelewi, kuna nini? Una tatizo gani? Au toka nimekuja hapa nyumbani mwangu sikuelewi leo, wewe nimekuwa ni vipi? Kuna nini kwani? Hebu niambie, kama kuna jambo niambie. Lakini yeye kaanza kununa, mimi namalizia kununa. Sasa hapatakuwa na ndoa shekhe. Lakini anatokea mtu anakuja mashallah, amsifia mke wako amepika vizuri, amsifia mke wako kuna kakuta mabadiliko na nyumba kasifia. Kuna watu bado huwa ni mahodari wa kusifia shekhe. Inawezekana wake hawana majumbani mwao, lakini wanajua kusifia. Sasa wewe mwenye mke jitahidi na wewe ujue kusifia nyumbani kwako. Hata mkute kwa sababu mke wako labda kuvaa vizuri, mashallah anapendeza. Kusifia pia huwezi shekhe. Shehe, tuwe tunasifia hata wake zetu. Mashallah, mke wangu leo umependeza. Hata kama unapaka wanja. Na mke ndio ukiambia bwana, ukiambia hivyo ipokee kwa upendo. Ingekuwa unaniwekea fiu basi nyumbani, mbona kuniwekea huko ndani? Na shabu hicho kilichokuwepo kidogo kitumike na Mungu akikuta kuna mabadiliko siku, basi mashallah msifu. Lakini unaweza kumsifu mtu nje, sifa zote ukazimaliza huko nje, lakini nyumbani hujulikani mara ya mwisho kumsifu mke wako ni lini. Sheshe maombi. Hujulikani lini umemsifu mke wako shehe. Kwa hivi ni vitu ambavyo wanaume wallahi wengi wengi tunakuwa tunateleza sana na kukosea sana hivi vitu. Ndoa ya mara nyingi ndio tunafanya ndoa, sio mwanamke wala sio mwanaume, ndani ya zile siku 10 tu ule mwezi wa mwanzo tu basi. Kwa sisi kuna ndoa za imebakia mazoea tu sasa hivi. Watu shazoeana tayari. Tulisema ndoa haitakiwi kuwa na mazoea. Kila siku ndoa inabidi uwe mbunifu. Tulimwona mwenzetu hapo kila akija zake nyumbani anapeleka pipi nyumbani. Mke karudi kwao, alirudi nyumbani kwa mume wake kwa sababu ya zawadi ya pipi tu. Zawadi ndogo tu. Na mashallah nakuta mara nyingi mke ambaye yuko ndani ya ndoa hawezi akaomba zawadi kwa leo unaletea dera, kesho kutwa sio unaleta si batiki, sio unaleta kitu gani. Wewe ukaleta mwezi huu, ukakataa kwa mwezi mwingine ukasahau, huku ni vitu vidogo vidogo tukapeleka. Kama uwezekano upo, basi kile kidogo cha 500 kila siku unakipeleka nyumbani, kinaongeza mapenzi kwenye ndoa. Si tuko pamoja jamani? Mfikishaji wa leo wa maudhui zetu, mada zetu ni Sheikh Kombo, anakuja kwa njiani. Kwa kuhitimisha hii afu tuendelee na michakato mingine mbalimbali, nielezea ama nizungumze hadithi moja ya mama yetu Aisha, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema ni'ma nisau nisau ansar. Hapa tunakuja kwa wanawake kwamba mwanamke anapaswa ajifundishe katika dini, katika ndoa yake, masala ya ndoa ayajue, wala usione aibu kwenda kumfuata. Leo mashallah kuna maustadhati mbalimbali, mashekhati mbalimbali, watu wa kina mama ambao wanajua malezi ya hasa, wameishi kwenye ndoa zao vizuri, sawa, wamelelewa vizuri na wao wamelea vizuri mpaka wamekuwa watu wazima. Unatafuta kwenda kujifunza. Ima mama, nimekuja kwako, bibi, nimekuja kwako, mimi bwana, kuna mambo yananishinda bado kwenye ndoa yangu. Nini? Jambo moja mbili tatu, mimi siliwezi. Inawezekana mimi kauli zangu zote, kauli zote kwa mume wangu mimi Naona kauli zako bado umeona kama ni kauli ambazo sio nzuri. Ima kusoma kuijua dini yako vizuri ya Kiislamu. Ndio maana Aisha akasema neema iliyokuwa bora ama neema ya wanawake waliokuwa bora ni wanawake wa Kianswari. Walisifiwa wanawake bora. Kwa sababu gani? Lam yamna'uhunna alhaya'u an yatafaqahna fi din, hawakuona aibu hawa wanawake wa Kianswari kujifundisha jambo lolote katika dini. Hawakuona haya, hawakuona aibu. Leo hapa mwanamke anaweza akawa anataka kuolewa. Leo tarehe 10 na ngapi hii tulikuwa nayo? 17 tulikuwa nayo. Anataka kuolewa tarehe 17 mwezi ujao, ataondoka nyumbani, ataondoka kwenda kukaa kwa mama fulani au kwa dada fulani, anatafuta ule anaita makungu huyo, kwenda kufundwa. Mimi naona kwenda kupondwa pondwa, wala hafundwi kabisa. Maana angalau kwenye kufunda utafunda utapata unga na pumba, lakini ukiponda ponda ni vitu vichanganya vyote humo humo. Atakwenda kufundwa, lakini anakwenda kufundwa sio mambo ya kwenda kuishi na mume kwa wema. Yeye ni moja tu basi. Sasa hili moja hili halitofanyika kama hakutakuwa na kauli nzuri. Hili halitofanyika kwa raha zaidi kama mwanamke kuwa ni badilifu, yani ni maneno machafu, ni kiburi, anadharau, hayawezi kufanyika yote hayo. Lakini kama anapatikana mtu haswa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana masala ya wao na mambo mengine, hata sahaba Sayyidina Umar anaweza akamuuliza binti yake masali fulani, mambo fulani ya ndani ambayo mwanaume hawezi kumuuliza mwanamke, lakini baba anamuuliza binti yake mambo kama hayo. Nataka niyafahamu, au je, unajua mambo fulani, ili amueleweshe, amwambie. Lakini leo hata mzazi wa ungesikia anaongea na mtoto amueleweshe katika masuala ya ndoa, labda kwa mfano kabla ya kuolewa. Na ndio maana mara nyingi unakuta wanaume sisi, mwanamke unakuta angalau haya bora mwanamke anawekwa ndani ya huyu mwezi mmoja, labda anawekwa ndani ili afundwe vizuri. Utamkuta mwanaume anaoa anaoa kesho hajawekwa hata swala wala hajaambiwa chochote masuala ya ndoa yanakwenda vipi. Sasa yanahitajika mambo watu kujifunza katika masuala ya ndoa. Na kujifunza sio kwamba nimeshachelewa sasa, hapana. Wakina mama wa Kiislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wamesilimu ni watu wazima na ni wazee. Maswahaba kwa Abubakar wamesilimu ni watu wazima na ni watu wazee. Waliweza kujifundisha kwenye dini. Lakini kwa nini leo kwenye dini yetu hatutaki kujifundisha? Kwa sababu unapojua dini, ndio maana tunasema kwamba uoe mwanamke mwenye dini, sio mwanamke mwenye elimu aliyesoma. Awezekana mwanamke kasoma dini, ameisoma dini anajua vizuri, lakini hayo dini yenyewe hana kabisa. Akawa ndio ibilisi wa kwanza kuwashawishi watu kuachika kwenye ndoa. Akawa ndio ibilisi wa kwanza kuwashawishi watu wasiheshimu waume zao. Ukamwona ni ana dini, ana elimu, amesoma. Kumbe amesoma lakini dini yenyewe hana. Kwa sababu unaweza ukasoma na elimu sio nayo. Na unaweza usisome lakini dini kwa umeshika. Kile kichache ulichokuwa nacho, hukusoma kama kufikia ukhti fulani au sheikhati fulani au ustadhi fulani au shekhe fulani, hukufika, lakini kuna machache uliokuwa nayo umeyashika, umeyakamata kwenye dini yako, umekamata huu ni msimamo wa dini, unanifundisha mimi hivi. Kuliko unaingia kwenye nyumba yake mtu ana makabati na makabati ya vitabu kila sehemu, lakini ukamwambia mwambie, unapata tabu ya nini bwana? Mimi mwenyewe nilikuwa nimeolewa, nimeona ananizingua nikaachana naye. Sasa unakuwa huyu au mimi nilikuwa nimeoa na akanisumbua na kwenda kuoa mwingine nimeachana naye. Ndio mwisho wake yote tunafikia kwamba karibu kwetu mji wenye watu wachache, ndoa nyingi. Kuna mji una watu wachache lakini ndoa ni nyingi. Yaani watu kuachana ni kawaida kwa wao. Sasa ili ndoa sio watu wasomee mambo haya jamani. Huyajui, mtafute mwenzako. Mwenzangu nimeishi kwenye ndoa na kuona uko vizuri mashallah. Sijai kusikia hata chochote kutoka kwako labda hata wapi. Hebu niambie siri gani unatumia ndugu yangu wewe. Basi usio kaza mwenzangu, mimi navumilia tu. Sawa, hiyo subira ndio naitaka mimi. Maana sasa unapata mwingine naye akaanza kuongea mengine ambayo mpaka hayapo.
Nataka nisome nifundishe kitu. Na mara nyingi unapomuuliza mtu jambo, tizama yale mazuri aliyokueleza kwanza, kwa sababu ndio maana nikasema tuwe na wepesi wa kushukuru na kusema asante na kuomba msamaha, kwa sababu hata mtu akiwa mbaya vipi hivi atakuwa kweli hakuna jema hata moja ambalo kulifanya katika maisha yako, basi unakumbuka lile jema tu. Mke wangu mimi mkorofi, mke wangu uko hivi, mke wangu, basi ukumbuka jema moja tu. Kuna jema alilifanya bibi, basi kwa jema hili tujalie kwenda kufuta haya mabaya aliyokuwa nayo, makosa aliyokuwa nayo. Mume wangu kadha kadha kadha, hajawahi kufanya jema hata moja kwa mume wako, ni mabaya matupu. Yapimwe, na kama kuna mazuri tuchukue mazuri tuyapime. Huwezi kuwa mzuri moja kwa moja, kila mtu ana tabia zake tofauti, kila mtu ana mapungufu yake tofauti. Sasa wazazi tuwe tunawaweka watoto wetu au mabinti zetu na vijana, kuwatafutia wale waume wanaowapenda wazuri. Bimaana kama alivyosema Saidna Umar kwamba msiwaozeshe mabinti zenu kwa watu ambao wana nini, wanatisha. Wewe kwa sababu ni mwafulani huko si nani, basi unajua ukoo wetu sisi huu umekumbana jana nani, hii tudumishe ukoo sisi. Huyu Sheikh Mtanduo huyu mwenzake ni nani, Sheikh Kirango si Sheikh nani, tufanye hivi. Hapana, sio hivyo. Tusifanye hivyo. Sawa, kwamba tufuate sunna na mwenendo sahihi ambao tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate mwenendo ambao masahaba wametuachia kama haya. Sayyidina Umar anawaambia watu kwamba msiwaozeshe mabinti zenu, la tuzawiju abnaakum, msiwaozeshe mabinti zenu katika watu ambao sura zao zinafanyaje? Natisha. Mgosi, kuna mwingine tu unatisha kweli hapa, lakini mke wako anakuona mashaallah, handsome ndio yule kutoka kule kushoto kule. Ndio hivyo hivyo. Haya ndio maisha kwa Allah kayaweka. Sasa ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya ndoa, jamani, hakuna kitu cha kwanza, tuwe na subira zile, halafu tuwe ni wepesi wa kusema samahani na kusema asante. Na wanaume tuwe ni wepesi wa kutoatoa kwa wake zetu. Fadhali shukrani. Sawa, tuwe ni wepesi wa kutoa kwa wake zetu, kuwanunulia zawadi, sawa, kuwapa vitu kama tulivyosoma hadithi hapa, mtu ambaye katoa dinari yake moja kwenye sabili sabilillah, au akamwacha huru mtumwa, au akamsaidia maskini, hii yote imeonekana haina malipo makubwa kama mtu ambaye ametoa dinari yake moja au shilingi 1000 5,000 kumpa mke wake, akampa mke wake. Hii ni zawadi, nakupa tu mke wangu kama unachokitaka, ina malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimgosi, unaomba hela, unakimbia kwenda kutoa hela chooni shekhe. Wewe fikira itakuwaje? Alafu mwenzako anaomba hela pale chumba cha pili pale, mume wangu sio, kuna wengine nyumba za kupanga hizi. Unaweza kukuta mke akamkuta mke wake mume wake uani. Mume wangu ukitaka kutoka niambie basi. Anambia haya. Mama fulani mimi natoka. Si unajua ni nani kimekwisha? Ba, shika basi chukua ile hizi hapa nakachukua. Tayari maliza. Kampa kamaliza kaondoka zake. Haya, omba wewe mwenzangu. Ukiomba wewe pale pale haja inakushika, unakimbilia chooni. Sio kwa kwenda kunisaidia, na kwenda kutoa hela chooni. Na unaitoa sio unayoombwa. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuwapa wake zetu zawadi. Maana tunasema sana wanawake moja, wanawake hivi, wanawake hivi, wanawake hivi. Hebu tuwe na sisi we laini na imani. Wanasema Waswahili mara nyingi kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya moto. Subhanallah.